Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, ukisikia hiyo sauti usianze kujiuliza mara mbili mbili, jua kabisa Middle Simba yuko hewani right now. So nenda kamshtue jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mchepuko wako, mke wako, mchumba wako, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air. Asipitwe na hiki ambacho tumekizungumza muda huu na jamaa mmoja anaitwa King Brown Ayo. Huyu ni msanii wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, lakini makazi yake yako huko nchini Marekani. Tupige naye story kujua kwa namna gani muziki wetu wa Bongo Flava au wa East Africa nzima kwa ujumla umepenya kipande hicho, na ni msanii gani hasa ambaye ngoma zake zinapigwa sana kipande hicho. Lakini huyu jamaa ameshawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kutoka hapa East Africa, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Harmonize na wasanii wengine kadha wa kadha kama Christian Bella. Alikuwa kama msindikizaji kwenye show zao ambazo walienda kufanya kipande hicho cha Georgia nchini Marekani. Bila kupoteza muda, huyu hapa.
Oh, safi safi kabisa. Ni aje huko?
Huku salama kabisa. Unakaa Marekani maeneo gani?
Oh, mimi naishi hapa Atlanta, Georgia.
Au sio?
Ndio.
Sasa hivi hali ya hewa maeneo hayo ikoje?
Oh, tunazidi kushukuru Mungu ila tu baridi, yani baridi ni kali sana kabisa.
Au sio?
Ndio.
Okay, kwa sasa hivi ni kipindi kile cha baridi.
Ya kipindi cha baridi, hapo baridi kali kabisa.
Bana, poleni sana.
Ndio, tumeshapoa kabisa.
Kwa watu ambao hawakufahamu, najua kuna baadhi ya watu tena wengi tu huenda leo hii ndo wanakusikiliza for the first time. Hebu jitambulishe. King Brown Ayo ni nani? Anafanya muziki wa aina gani? Ametokea wapi? Japo mimi kidogo nimekuintroduce kwa kifupi sana. Hebu jitambulishe kwa mashabiki zako wakujue kwa kina.
Ndio, ndugu zangu wataka kwenda kusikiliza hii interview. Kwa majina mimi naitwa King Brown Ayo, ila kwa majina kamili kabisa naitwa Juma, mzaliwa pale Kigoma, Tanzania. Ila kwa muda tu nimeishi hapa Marekani mpaka kwa sasa nipo hapa Marekani, ndo makazi yangu kabisa hapa Atlanta, Georgia, ninapoishi kwa sasa, ninapopatikana. Mimi nafanya mziki wa, mimi naimba, mimi na rap pia vile vile, tena mimi ni dancer, yaani na play upande wote yani.
Oh, kwa hiyo unaimba, una rap at the same time pia unaweza kudance.
Ndiyo kabisa, vyote yani naweza kabisa, navifanya vyote.
Au sio? Safari yako ya muziki ilianza mwaka gani na msanii gani ambaye alikuinspire baada ya kumtazama akiwa anaimba au akiwa na rap ukavutiwa naye na kuamua kujiingiza pia na wewe kwenye kiwanda hiki cha muziki?
Ya kiukweli kabisa, kiukweli mwaka ambao nimeanza kabisa muziki nikajitambua kama kabisa naweza, ilikuwa mwaka wa 2015, 2015 pale wa Kigoma. Kwa maana nilianza kwanza mambo ya kudance, nimeanza na mambo ya kudance, nika dance, nika dance. Baadaye tukaunda group fulani hivi ya muziki, tukawa tunaimba tu pale ya shuleni, tunaimba, tunaimba, tuna rap ya mpaka kuna muda tukawa tunaitwa kwenye nani, kwenye matamasha tofauti tofauti, tukaanza tunaitwa kwenda kucheza pia vile kwenda kuimba. Ndio pale safari yangu ya muziki ikaanza sasa, ya ndio tukaanza kufanya muziki wa kigroup, kufanya muziki wa bendi. Baadaye nikaja kujiona, nikaja kuona hapana, hiyo sio niwezesha. Nikaanza kujaribu kama mimi mwenyewe, japo nilikuwa bado kupata studio au kupata opportunity kuingia kwenye studio, nikawa najaribu tu mwenyewe ya muda wote ule, najaribu najaribu mpaka Mwenyezi Mungu akaja kujalia, tukaja huku Marekani.
Okay.
Mimi kufika huku ndo nikazidi sasa kupamba, yani nikazidi kuweka mkono kwenye muziki, nikazidi kupambana, nikazidi kupambana mpaka nikapata watu wasimamizi walioamua kunisimamia, kuja kuona na wakaja kuona, wakaja kugundua na talent, ndio wakanisimamia, wakaniingiza kwenye studio mara yangu ya kwanza, nikarekodi kweli, nikatoa ngoma yangu, kila mtu akanikubali, nikafungua group ya dance hapa Marekani.
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya kuimba au ya ku rap?
Ngoma ya kwanza kabisa nikikumbuka vizuri ilikuwa ya rap, ilikuwa ya rap kabisa, ndio ya nikaimba hivyo.
Okay.
Baadaye nikaja na group langu la dance hapa Georgia, nikafungua kabisa mtu kwa cheza tu nani dance za Afro beats.
Pia hivyo ile group ikapamba moto kabisa, tulikuwa tunalikuwa kwenye matamasha tofauti tofauti kama matamasha ya birthdays, matamasha ya wedding, pia hata matamasha ya kuhudhuria hata mambo tu hapa nani ya Alana, utakuta kama kuna nani, kuna mambo yao ya watu ambao wanaishi hapa, yani wanatuita tunaenda kuperform kwa kudance pia na kuimba. Ndio ikaendelea safari hivyo, yani nikazidi kurekodi mangoma tofauti ya kuimba pia na kurap, ikawa hivyo. Ndio.
Ah, okay. Basi vizuri sana. Na umeelezea safari yako ya muziki ilivyoanza, lakini kuna swali lingine nimekuuliza kwamba ni msanii gani ambaye alikuinspire au wakati hujaingia kwenye sanaa ulikuwa ukimtazama ulikuwa unavutiwa naye sana kipindi hicho.
Ndio.
Hata sasa hivi pia huenda still anazidi kuinspire. Ni msanii gani?
Kwa mimi kwa ukweli kabisa msanii ambaye nimeinspire mpaka yani nikatamani hata kuwa mwanamuziki ni msanii ambaye ni Chris Brown ambaye anaishi hapa hapa Marekani. Tokea nipo soma kule nilikuwa nafuatilia sana kabisa.
Ah, okay. Ah, Connie Breezy.
Pia kwa upande wa muziki wetu wa nyumbani, mtu ambaye ameinspire zaidi kuna pale hapo hapo Tanzania nyumbani hapo zaidi sana ambaye ameinspire sana kuna Diamond, pia kuna jamaa Tekno kutoka Nigeria kule pande za
Techno Miles kutoka Nigeria. Ah, okay. Kwa hiyo kipindi kile mko shuleni unaimbaimba, watu walikuwa wanakukubali sana.
ya kweli kweli, kwa maana nianza tu kama mtani, kuna kipindi nimeanza tu kwanza kuimba, utakuta kama msanii tuseme mfano wa Diamond ametoa muziki mpya, naandika ile lyrics nzima, yani naandika kabisa kwenye daftari naandika, kwa sababu bado nilikuwa bado niko mchanga sana, nakuwa naimba hata shuleni, nasumbua tu kabisa shuleni, mpaka ikaja kuna nini, yani kaja kujiingiza kwenye bendi fulani ya kuimba, kwa sababu hiyo bendi ya kisa mtu tulijihusisha na mambo ya kurap zaidi.
Ah, okay. Ah, okay.
Tukaanza hivyo ya kuchana kuchana, tunaenda shuleni tunachana, tunaenda nani fasi fulani, kulikuwa eneo fulani ukumbi mmoja hivi wa vijana ulikuwa unaitwa Youth Center. Ndio pale ya tukapewa nafasi ya kuwa nafanya mazoezi kila Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo ya ndio mpaka baadaye koja tu kuona tu watu kabisa kwanza kunikubali, hata kama nilikuwa bado kwenye studio, lakini kwa nikipita mitaani hivi tuna kama tuko kwenye kikundi cha watu tunaanza kuchana pale au kuimba pale, watu wanaanza kuniambia, ah, wewe unajaribu kabisa, unajaribu, zidi kuendelea, labda ndio kipaji chako hicho, ila zidi tu kuendelea. Ndio hivyo hivyo, yani wakunikatia tamaa kwa muda huo, yani kaendelea.
Ah, okay.
Ndio,
Ah, okay, sawa. Umefanya ngoma nyingi sana. Nimeona hapa kuna baadhi ya ngoma ambazo umeshazifanya, lakini kwa kila msanii waga naamini kati ya ngoma zote ambazo amezifanya kuna moja akisikiliza anasema da, hii nimeua sana.
ndio,
Naona umefanya ngoma kama sijui latest ngoma yako ni Nyumbani, si ndio hivyo?
ndio,
Hiyo ndo ngoma yako ya mwisho kuitoa, lakini una ngoma nyingine nyingi sana.
ndio, ndio,
Ni ngoma gani ambayo ukisikiliza, ili tuitize hapa mashabiki kidogo waone kipaji chako, ni ngoma gani ambayo ulishawahi kuifanya na unahisi ni kali kuliko ngoma zako nyingine zote? Zote ni kali, I know, lakini kuna hiyo moja huenda unahisi da, ila hapa nilimaliza sana.
ndio,
Ni ngoma gani?
ndio. Oh, kiukweli kabisa, kiukweli ngoma, kuna ngoma kali ambayo nilikuwa naikubali ila bado haijakuwa out, bado niko nayo kwenye simu, ila kuna ngoma ambayo ipo out kwa sasa ambayo nimekubali kabisa, ambayo hata nikienda, ambayo imenifungulia hata nasema imenipatia hata kale ka opportunity kidogo ya kujulikana sehemu tofauti tofauti na kukubaliwa hapa kwenye hapa ninapoishi. Ni ngoma ambayo inaitwa Bene, ipo kwenye YouTube kabisa. Video yake ilikuwa ipo kwenye YouTube ila imeondolewa na mtu ambaye sikujua kama ni nani na video, lakini ilikuwa kabisa imepaa sana, yani ilikuwa na watazamaji wengi Bene.
Inaitwa Bene.
Maana kuna remix yake imefanya na washikaji zangu hapo hapo nani hapo hapo nyumbani hapo Tanzania ambao anaishi hapo Dar. Kuna remix yake na pia kuna original yake, ila video ilibahatika kuvutwa, ikavutwa kabisa.
Ah, okay.
Ila ilikuwa ngoma yangu kubwa ambayo hata hapa mtaani, hata nikienda kwenye maklabu tu hapa, yani hata mimi mwenyewe kuongea tu watu wanaiplay, kwa maana ilikuwa ngoma ambayo ilikuwa ina shindo kubwa sana kabisa. Ndio ngoma ambayo nimeifanya.
Hebu ngoja tuwaonyeshe mashabiki kidogo aisikie Bene, then tutarudi kuzungumzia masuala ya, umeona kuna picha umepiga na Diamond, Harmonize na wasanii wengine kadha wa kadha, tutaongelea nayo mambo zaidi.
Ndio. Ndio.
Ngoja hapa tuwaonyeshe mashabiki, tusije tukawa tunaongelea mate wakati
I wanted to tell
Girl, I like your bene. Let me touch your bene. Let me squeeze your bene.
Songo mbingo, alo kitembea nyuma kishindo. Ole me touch your body, you my girl. Noma noma chikudanga. Kusema kweli yani kweli.
Okay. Hiyo ndo Bene, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani umesikiliza vizuri. Huyo ndo King Brown Ayo. Bana, nimeona hapa kuna picha huko na nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, Diamond Platnumz, ulikuwa naye backstage, lakini kuna picha nyingine hapa uko na Harmonize pia naye ulikuwa naye backstage. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje na haya mambo yakoje yakoje kwanza?
Oh, ndio. Kabla kwanza sijaonana na Diamond, kuna show fulani ya msanii kutoka Nigeria anaitwa Olamide. Olamide alikuja kufanya performance hapa, so wakaja kutuita kama vile kipindi kile bado tuko na dance mwaka 2016. So wakatuita kwenda kuperform pale mambo ya kudance kabla yani kama vile upcoming, yani kama kabla yeye hajaingia kwenye stage, sisi tulikuwa tunaburudisha pale.
Ah, okay.
So, yeah. Baada ya hapo tukaperform pale, so DJ ambaye alikuwa pale, yule DJ pale alivutiwa na sisi. So ikaja kufika muda, ilikuwa kama mwaka 2017 ile, kama sikumbuki 17 18, Diamond akatangaza na show hapa Marekani. Pia alipitia hapa Atlanta, Georgia. So kipindi hicho nikapigiwa pia, nikashtuka tumepigiwa simu na yule DJ. Akaniambia msanii kutoka Tanzania atakuwa hapa na nahitaji msaada wenu mje hapa kabisa, kama vile wa kufungua stage kabla yeye hajaingia kwenye stage.
Ah, okay.
So ikawa hivyo ya tukaenda kule kabisa, tukafika pale mapema sana kabisa. Mimi kwa sababu hiyo siku nimepewa na fursa nikaimba kweli ngoma yangu fulani ambayo inaitwa Njoo, ipo kwenye YouTube pia. Nikaimba pia, nikaingiza group yangu ya kudance, tukadance. So baadaye pale yeye Diamond akaingia. Kwa maana pale alipoingia najua alikuwa na madansa wake, kulikuwa kama Mose Iyobo, kulikuwa kama yule anaitwa kama Babu Junior, ya alikuwa kama madansa wawili au watatu hivi, pia na manager Babu Tale, ya wakiongozana na RJ ya Romy, ya. So ikawa hivyo tukaperform pale kabisa, akaperform. Baada ya pale akaitwa kama vile wasanii wote ambao wamehudhuria kwenye show hii, twende kule kwenye backstage, kulikuwa room fulani ya backstage. Tukakaa pale tukapiga ya mastori tu hivyo, akawa tuulizia kuhusu maisha ya huku hivyo na hivyo, mpaka tukachukua naye picha pia.
Ah, okay.
Hiyo ikaisha.
Ah. Ah, okay.
Baadaye sasa mwaka 2018 tena ndio hiyo 18 sasa, ila walikuja kipindi tofauti, HARMONIZE na Diamond walikuja kipindi tofauti.
Okay.
HARMONIZE naye akaja tena, DJ alikuwa ni yule yule tena, akanipigia tena simu hivyo hivyo, eti kuna msanii tena anatokea nyumbani kwenu huko Tanzania, na ningehitaji nyinyi kama nyinyi ya Watanzania ambao mnaishi hapa mje kama vile kumfungulia kabla haja kuja kurudisha watu, yani kukaribisha watu kabla hajaingia kwenye stage. Pia tena kwenye tamasha la HARMONIZE hivyo hivyo ya tukaenda pale kabisa, tukafanya hivyo tena burudani hivyo mpaka alipoingia kwenye stage.
Ah, okay.
Baadaye tukatoka naye pale tukaenda naye hadi kwenye club pale, club fulani hapa hapa eneo tu hapa, tukakesha naye kabisa usiku mzima tuko naye.
Ah, okay. Wasanii hao wote walijaza.
Ya pia sana ya kweli, lakini hasa ya Diamond ndio ilikuwa zaidi, kwa maana sio tu hapo nyumbani. Kuna hata Christian Bella, kuna kipindi naye amekuja hapa ya. Kuna kipindi amekuja hapa, ilikuwa mwaka 2020 hapa mwezi wa pili. Pia naye tulifanya naye show kabisa, ilikuwa show kubwa. Nitembea naye state tofauti tofauti ya, kwa maana nilikuwa bado nimetoa ngoma zangu fulani ambazo zimehit sana.
Okay.
Akanificha, nikatembea naye kabisa kwenye stage, yani kwenye stage tofauti tofauti kama Kentucky nimeenda naye hapa, kuna North Carolina mimi nimeenda naye hivyo hivyo, nilikwenda kuandika yule kwa kumfungulia tu milango. Baadaye tukarudi tena naye hapa Georgia tena tukaishi naye tukakane mpaka wiki mbili tuko naye tu hapa hivi.
Ah, okay.
Mpaka kuna ngoma fulani nilikuwa nishaandaa naye, nimeshaandaa naye kabisa, hata audio yenyewe niko nayo kwenye simu kwa sasa.
Okay.
Ila ameniambia ya alikuwa ameshaimba na verse yake pia alikuwa shatia, ila akaniambia eti hapana, akazuia akasema eti siposti kwa sasa. Subiri kama utapata, subiri utapata ni hela. Akaniambia gharama ya video utachukua hela ya dola fulani, so ukishapata hizo hela ndio tufanye hiyo video ili utoe tu, afu itakupush mbali. Ila ukiachia tu audio hivyo hivyo, hapana, haiwezekani.
Okay.
Ndio mpaka hivi nasubiri subiri tu hapa, yanasubiri lakini na ngoma naye kabisa, Christian Bella na ngoma naye kweli.
Ah, okay, sawa. Tumalizie malizie. Huko Georgia umesema, mimi nataka kujua kwa namna gani mziki wetu hapa East Africa au Bongo Flava umepenya kipande hicho.
Ndio.
Cha Georgia. Ngoma za wasanii wetu kutoka hapa East Africa zinapigwa pigwa kipande hicho.
Du, kweli kweli kabisa. Yaani huko pande, yani zinapigwa kila kona, hata kwenye maklabu kama mimi, yani muda mwingi sana, muda mwingi ya wagaenda hata masehemu ya klabu tunaenda tu kuenjoy. Ila yani kabisa mangoma zinapigwa na yani unasikia ngoma za kina Diamond zaidi sana, haswa kabisa zaidi sana. Anayesikilika sana huko kabisa ni ngoma za Diamond kutoka hapo kwetu hapo East Africa kabisa, ni DIAMOND zaidi sana, anapigwa sana ngoma za DIAMOND zaidi sana.
Ngoma za DIAMOND. Okay.
Ndio.
Ah. Ngoma za DIAMOND kama ngoma gani ambayo inapigwa sana hapo Georgia?
Kipindi kile bado ndo kwa sababu zaidi sana kulikuwa Tetema, kipindi bado natoka imehit sana kabisa.
Tetema.
Kuna African Beauty imehit kweli.
African Beauty. Okay.
Ngoma kama hizo, kuna ngoma hii nani Waka Waka nani ameshirikisha Rick Ross, hiyo ndio yani ndio inapigwa sana maklabu kabisa.
Waka featuring Rick Ross.
Ni ngoma nyingi yani za DIAMOND. Kuna hii ya DIAMOND na Fally Ipupa,
Inama.
pigwa sana sana kabisa, yani zinapigwa sana.
Ah, sawa sawa.
Yani kila
King Brown Ayo, kwa kumalizia malizia, una lolote pengine la kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu? Basi waambie kama una kitu chochote kile cha kuambia, basi waambie wanakusikiliza muda huu.
Oh, ndio, mimi nishukuru sana kabisa kwa interview hii, na pia ni moja tu ya kusema sana ya kusema, ila ina neno tu moja au mbili ya kumalizia. Oh, mimi ningeomba tu ndugu zangu wa Tanzania watakaosikia hii interview na popote pale walipo, kweli sisi bado tunahitaji promo, bado ni wasanii wadogo sana, wachanga sana ambao wanakuja.
Okay.
Tunahitaji promo kutoka nyumbani na tunahitaji kabisa support kubwa kutoka nyumbani, kwa maana bila nyinyi sisi hatutoweza. Kwa maana muziki ambao tunafanya huku sisi ni vigumu sana kutoka kabisa, ni vigumu sana kutoboa, kwa maana huku ni nchi fulani tofauti ya watu na wanafanya muziki tofauti na tunavyofanya sisi, ila tungehitaji sana kabisa support yenu nyinyi kama ndugu zetu huko, jaribu kutuangalia kabisa, jaribu kutukuza kwa njia hii au nyingine, ili tuweze kufikia malengo tunayotarajia hapo mbele.
Okay. Ah, sawa. Okay. Bana, asante sana kwa muda wako, nikutakie siku njema.
Ndio kabisa, nimeshukuru sana kabisa, nimeshukuru sana. Na pia kwa yote atakayependa kunitafuta, ukitaka kunipata kabisa utanipata kwenye nani Instagram kwa kupitia jina la Official King Brown 3.
Okay.
Yaani pale unaandika Official King Brown alafu unamalizia na 3.
Okay.
Kwenye Facebook jina hiyo hiyo, pia kwenye YouTube utaipata kwa jina tu ya King Brown Ayo, ndo napopatikana ni maeneo yote hapo ndio napopatikana.
Okay. Ah, sawa. Asante sana, shukran kwa muda wako, nikutakie siku njema.
Ndio, asante sana kabisa brother, na wewe mchana.